Mwambie wana Yanga, tumefanya mawasiliano na daktari wetu wa timu Moses Etutu, na kwa ujumla mchezo wa jana umetengenezea majeruhi wawili, Yao Kouassi Attohoula na Pacome Zouzoua, profesa wa mpira.
Zouzoua.
Ukijumlisha na Shomari Kibwana anakuwa watatu, Zawadi Mauya anakuwa wanne, Khalid Aucho anakuwa watano.
Watatu. Wanne. Wanakuwa watano.
Kwa hiyo so far kwenye kambi yetu tunayo majeruhi watano.
Watano.
Hali zao sasa, Aucho nafikiri mmeshaona ameshafanyiwa operation, ameanza mazoezi kurejea kwenye utimamu wake wa mwili.
Madogo madogo.
Dokta amesema amempa hizi wiki 2, kwa maana yake wiki hii itakuwa ya mwisho. Tunatarajia next week pengine Aucho atarudi kwenye pitch kuanza mazoezi ya mpira.
Kwenye pitch.
Kibwana Shomari anaendelea na matibabu yake ambayo amepata jeraha la enka. Zawadi Mauya alikaribia kupona akajionyesha kidogo, kwa naye anaendelea na recovery yake. Kuhusu Pacome Zouzoua na Kouassi Attohoula Yao, daktari ametuambia tusubiri baada ya saa 72 mchezo ule kumalizika, tugea ripoti kamili kupata kufahamu ukubwa wa majeraha ambao wameyapata hawa wachezaji wetu wawili. Pacome alipata jeraha la goti na Kouassi Attohoula Yao alipata shida kidogo kwenye nyama za paja. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga tuwe watulivu. Kesho inshallah jioni tutakuja kuwaletea ripoti kamili ya daktari na hapo sasa tutapata kujua tunaendaje kwenye mechi dhidi. Lakini niwaambie wana Yanga waelewe Alwata. Tarehe 30 sio mechi ya Pacome, sio mechi ya Yao, sio mechi ya Aucho, sio mechi ya Aziz, sio mechi ya mtu yote.
Mwezi huu
Ni mechi yetu sisi Young African Sports Club, mechi yetu sisi wananchi.
Wananchi.
Sisi ndio tutakwenda kuiamua mechi pale Benjamin Mkapa. Sisi tukienda kujitokeza kwa wingi, tukajaa vizuri, tukashangilia, na waahidi wanayanga, na waahidi, na najua mwenyekiti wa wasemaji huwa sikwepeshi kwepeshi maneno. Tunayo chance kubwa sana ya kumfunga Mamelodi hapa, na tukijaa vizuri tunayo chance ya kuimaliza robo fainali kwenye uwanja wa nyumbani. Niliwaambia maneno haya kwenye mechi dhidi ya Belouizdad, na narudia kuwaambia tena. Forget about ripoti inayotaka kutoka na daktari na kila kitu. Focus yetu kama wanayanga tujiandae vizuri na mechi ya Mamelodi. Wito wangu, ombi langu ni lile lile. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tuko ndani ya ibada ya Kwaresma. Funga, sali, fanya ibada, ombea afya wachezaji wako, ombea heri timu yako. Mamelodi Sundowns na ukubwa aliyokuwa nao.